CCM Taifa, lakini pia mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, lakini pia kipekee nitambue uwepo wa ndugu Zainab Hamis Shomari, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, lakini pia makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, wanawake kwa umoja wenu mlioko hapa, manaibu makatibu wakuu wa Umoja wa Tanzania kwa maana Tanzania bara na visiwani Zanzibar, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la UWT, mama yangu kipenzi changu ndugu Neema Peter Majule, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma. Dodoma oye! Ama kweli tuko makao makuu ya nchi na chama. Hamasa yenu ni kubwa, tunawapongeza sana wana Dodoma. Lakini ndugu Pili Agustino, katibu wa CCM mkoa wetu wa Dodoma, dada yangu Dr. Phyllis Nyimbi, katibu mkuu wa UWT mstaafu, uliyemaliza muda wako na kunikabidhi kijiti hiki cha kuendeleza hizi harakati za Umoja wa Wanawake wa Tanzania, wajumbe wa Baraza Kuu wa UWT mlioko hapa, waheshimiwa sana wabunge wa viti maalum, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mlioko hapa, mwenye viti na makatibu wa CCM na jumuiya zake wa wilaya mliopo hapa, wakina mama jeshi kubwa wa Dodoma, wenyekiti wote mliokuja hapa na kujipongeza, na washukuru sana, tambua uwepo wenu. Lakini tambua uwepo wa viongozi wakitangulia na mama yangu Mama Pili Pinda, nashukuru sana, nimefarijika sana kwa mwanaume utakuja hapa na kunipokea kwenye makao makuu ya UWT. Ndugu wananchi, wasanii, najua hapa alikuwepo Lulu Diva, Malkia Karen, warembo wetu, Miss Tanzania waliopita kwenye vipindi mbalimbali. Kipekee kabisa wakina dada, akina mama waliotoka mikoa mbalimbali, Kagera, Geita, Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam hao wana fujo, lakini ni fujo takatifu. Ni hamasa hamasa hizi. Kwa sababu wanaona Dodoma wanawapiku hivi. Kwa hiyo nao waona walipize kidogo. Lakini waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu wapendwa wangu, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia pumzi ya uhai na afya aliyotupa nguvu ya kuweza kukusanyika mchana wa leo. Lakini zaidi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amezidi kunitendea kwa mema, na hata kwa nafasi hii ambayo yeye mwenyewe naamini amenipatia, basi ninaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu akanipe akili ya kuweza kukitumikia hiki kiti cha katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Lakini pili, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa, mama yangu Mary Pius Chatanda, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa na kwa dhati ya moyo wangu kuishukuru sana Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa chini ya uongozi shupavu wa mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuniona mimi kijana binti yenu nastahili kukaa kwenye nafasi hii ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ameonyesha imani kubwa sana kwangu mimi binafsi, lakini pia kupitia mimi ameonyesha imani kubwa sana kwa kundi kubwa la vijana, lakini pia anaendelea kuonesha imani kubwa aliyokuwa nayo kwa wanawake wote wa Kitanzania. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mimi nashukuru sana, na nilisema nilipokabidhiwa barua yangu ya uteuzi Dar es Salaam na nilipoenda Korogwe kukabidhi ofisi kwamba hapa nimekaa sio kama Jokate Urban Mwegelo, nimekaa kwa niaba yenu ninyi nyote kwenye hii nafasi. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba yenu na Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuwatumikia nyote kadri yeye atakavyoniongoza. Lakini ndugu mwenyekiti, nikushukuru wewe binafsi pamoja na makamu wako kwa jinsi ambavyo mmenipokea. Ama kweli nimeona upendo uliopo kwenye jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Mmenikaribisha vizuri, mmenipokea vizuri. Hata leo hii nilisema Kiongozi usiende kukabidhiwa ofisi bila sisi wenyewe kuwepo. Huu ni upendo wa kina mama. Na mimi naamini kwa sababu niko na akina mama, nashindwa vipi kazi, nashindwa vipi? Kuna kushindwa kweli hapa? Kuna kushindwa kweli hapa? Vijana anasema Mheshimiwa Rais ni mlezi wa wana. Mimi niko na Mama Mary Chatanda huku Zainab Shomari. Na kule nyuma kuna mama zao kina Hawa Ghasia, mama yangu Subira Mgalu, mama yangu pale Mrs. Ulega. Jeshi limekamilika, naingia kuungana na nyinyi katika jitihada hizi. Basi tunasema Mwenyezi Mungu atutangulie tuweze kufikia malengo. Kwa nini nitamani kutumia hadhara hii kuwashukuru sana kwa maandalizi haya yaliyotukuka na kwa jinsi ambavyo mmenipokea. Imekuwa ni faraja kubwa sana kwangu na imenipa joto, na naamini kwamba kwa jinsi ambavyo tumeanza tutakwenda hivi hivi kukamilisha majukumu yaliyoko mbele yetu. Lakini kipekee kabisa nishukuru uongozi mzima wa Dodoma. Dodoma nawashukuru sana, mmefunika. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa maandalizi mazuri, lakini popote ambapo unaona kuna hamasa kubwa, imani yetu ni kuwa viongozi wamekaa vizuri na wanachama wao. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti kwa jinsi ambavyo umejipambanua. Wewe ni mtu wa kazi. Hapa leo hii umekabidhi kadi 300, umetoa mipango mizuri, unaonyesha ni jinsi gani Dodoma imejipanga kumheshimisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo 2025. Kwa hiyo nakushukuru sana mama wangu, wewe na timu yako nzima kwa jinsi mlivyojiandaa, na waheshimiwa wabunge wa viti maalum najua waliungana na nyinyi katika maandalizi haya. Dada yangu kule Kesha na mama yangu pale na dada yangu Mariam Ditopile sio amekimbilia wapi. Kwa hiyo nawashukuru sana, yuko nyuma, kazi maalum. Nawashukuru sana wana Dodoma kwa jinsi ambavyo mmenipokea. Sasa kazi yangu kubwa mimi ni kushukuru. Nashukuru, lakini pamoja na kushukuru niwahakikishie nitafanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa sana. Nitafanya kazi hii kwa utiifu mkubwa sana. Imani ambayo nimekopwa nitailipa kwa imani. Lakini kwa sababu kazi hii inakuja kipindi ambacho tayari mlishajipanga, ninajua mipango kazi mnayo, mikakati mlishaiweka kama timu, kamati yenu ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu. Mimi niseme hapa, niko tayari kupokea maelekezo yako mwenyekiti wangu. Niko tayari kupokea maelekezo yako kwa jinsi ambavyo unatamani hii jumuiya iende. Nitachapa mwendo pamoja na wewe. Mwendo wako sio wa mchezo. Nimepita maeneo wakasema mwendo wa mwenyekiti na makamu wake ni mwendo wa 5G, wa generation ya 5. Sasa na sisi tutakwenda na mwendo wako, tutakufuata wewe unakoenda, tutakupa nguvu, tutashikilia maelekezo yako, tutayafanyia kazi na tutayasimamia. Kikubwa mimi niombe mnilee, mnilee. Niko hapa sio kama mjuzi sana, hapana. Sio kwamba najua sana ndio maana niko hapa, hapana. Niko hapa kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu kaamua iwe hivi, basi mama yangu Mama Mary Chatanda na mama yangu Zainab, naomba mnilee, mniongoze, mnifunge. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi kina historia ndefu ya kulea viongozi. Wako viongozi wengi waliopita kwenye vipindi vingi wakiwa na umri mdogo wamelelewa hapa hapa Chama cha Mapinduzi. Na wakawa wewe mamangu ulivyoanza, historia yako inajulikana na mpaka leo uko hapa. Kwa hiyo mimi naamini hii jumuiya, lakini hichi chama ndio chama mfano cha kulea vijana na kuwapa vijana nafasi ndani ya chama, lakini pia ndani ya serikali. Kwa mantiki hiyo, mamangu, mimi nikuhakikishie, mimi nitakuwa mtiifu sana kwako, lakini nitafanya kazi zangu kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022, kwa mujibu wa kanuni yetu ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Vitaniongoza, lakini pia nitaongozwa na maelekezo yako. Kikubwa, akina mama wenzangu, tushikamane, tupendane, tushirikiane.
Tuoneshe kwa uhalisia nguvu ya umoja wa wanawake wa Tanzania. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais alivyoenda Rufiji kwenye wiki ya UWT na kumwenzi Mama Bibi Titi, akasema tumefikisha miaka 60 ndio, lakini UWT bado tuna kazi ndefu ya kuwawakilisha kina mama na kuwasemea wakina mama. Na leo hii tunayo fursa ya kulifanya hili kwa vitendo. Tunaye rais mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan, ni lazima tukamheshimishe. Kwenye chaguzi zote zinazokuja tuweke wakina mama wa kutosha wagombee, tuoneshe heshima na nguvu ya akina mama. Sasa mimi mama yangu nitakuwa tayari na wewe katika kufanya hiyo kazi. Nitakuwa tayari kufanya hiyo kazi na ninaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafikia haya malengo, na UWT itakuwa ni jumuiya mfano ndani ya Chama cha Mapinduzi. UWT oye! UWT mara! Ushindi lazima! Mitano tena! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, haya ndio alikuwa maneno yangu ya shukurani. Tukutane site, tukutane kazini. Tukutane site, tukutane kazini. Zege halila. Na mimi nimeshamaliza maneno hapa. Maana mimi sio muongeaji sana, mwenye maneno yake niko hapa mwenyekiti na makamu wake. Basi kwa sababu nimeshaanza hii kazi, baada ya salamu zangu hizo fupi za shukurani, naomba msipokee.